Umeme huu tunaotumia hivi sasa kuendesha mitambo hii na kadhalika, kwa kiasi kikubwa kwa sasa unatokana na rasilimali ya gesi, ambayo ni sekta muhimu sana kwenye uziduaji. Yako manufaa mengi, naweza nikataja mengi, lakini kwa uchache nikasema nieleze manufaa yake nini. Lakini kubwa, wananchi wanashirikishwa vipi? Kwa sheria ambazo tumezitengeneza pamoja kwa kuwashirikisha wadau, hasa asasi za kiraia kama wadau muhimu. Sheria ya mwaka 2015 iliweka bayana ushirikishwaji wa Watanzania, ushirikishwaji wa raia katika kumiliki, katika kuwekeza. Na katika sheria hiyo hiyo imeweka ukomo wa Watanzania kushirikishwa kwa asilimia isiyopungua 25 katika uwekezaji, katika usimamizi na katika biashara ya gesi na mafuta nchini. Haya ndiyo mafanikio pamoja na mambo mengine, na huo ndio ushirikishwaji pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo sheria na sera zinatambua ushirikishwaji wa wananchi. Sasa na hizi ndio taarifa tunatakiwa kuziweka wazi, lakini tunatakiwa tuweke wazi taarifa pande zote mbili. Mwekezaji ana jukumu lake la kuweka wazi taarifa zake za uwekezaji. Serikali tunalo jukumu la kuweka wazi taarifa za matumizi zinazotokana na uwekezaji na mapato, na utaratibu huo ni wa kikawaida sana, hasa katika serikali ya awamu ya tano. Kwa nataka niwaondoe mashaka wadau wote wa sekta ya uziduaji, kwa kuwa ushirikiano ni mzuri kati ya serikali na wadau. Ni matumaini yetu, kazi yetu sisi wadau wote ni kulinda ushirikiano. Sasa nazungumza neno moja tu kwenye jambo moja, kwenye swala moja uliouliza, na kwa sababu ni pana sana, kutokana na ushiriki wetu huu na kwa sababu tunaendelea kujadiliana, mimi ni matumaini yetu kwamba mijadala ya leo na itakayokuja kesho na kesho kutwa ilenge katika kujadiliana namna gani ya rasilimali hizi zitanufaisha Watanzania, zitanufaisha serikali na wadau wengine, badala ya kuwa na migongano isiyo na sababu. Tunajenga nyumba moja. Bahati nzuri sana duniani kote, serikali haiwezi kuwekeza pamoja peke yake, ni lazima iwe na wadau binafsi katika kuwekeza, na hili ni jambo muhimu sana. Sasa ili muwekeze pamoja, lazima muaminiane. Kwa hiyo lazima wadau wote waiamini serikali, na serikali haina budi kuamini wadau wote. Kwa wito wangu katika majadiliano, ili kuendeleza mafanikio makubwa ya sekta hii ya uziduaji, hatuna budi kuimarisha ushirikiano, lakini hatuna budi kuaminiana. Cha msingi kila mtu atimize wajibu wake. Ndugu yangu mkurugenzi, la pili mmetaka kujua hapa tulipo, zipo changamoto chache, na changamoto nyingi ni za mahusiano. Tunatakiwa tutoe taarifa sahihi. Nimesikia ajenda ya leo ni kupeana taarifa, ambayo ndio dhana halisi ya wadau wa sasa wa maendeleo ya uziduaji. Swala sio taarifa tu, swala muhimu hapa ni taarifa sahihi. Huu ndio msisitizo wangu wa leo. Swala muhimu kwa mdau yeyote atoe taarifa sahihi, na mdau atatoa taarifa sahihi kama atakuwa amepata taarifa sahihi kwa wakati sahihi na kutoka kwa mtu sahihi, na takwimu zikiwa sahihi, na zitoke hivyo hivyo zikiwa sahihi. Kwa nini hampigi makofi? Hey. Hiyo ndiyo ajenda kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukatoa taarifa za kupotosha zikaleta mgongano mkubwa. La msingi ni kutoa taarifa sahihi kwa wakati sahihi, kwa mtu sahihi na kwa namna sahihi, pande zote. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu mmenipa fursa ya kusema, ndio maana nimesema hayo. Lakini ndugu zangu, kwa sababu mimi ni ndio mmoja wapo, leo sitarajii niseme mengi. Kikubwa katika mfumo wa sekta, wako watu watauliza maswali. Sekta ya gesi inaendelea kukua nchini, inaendelea kukua nchini, na hizo ndio taarifa mnazotaka, na ni muhimu sana tukatoa taarifa sahihi. Mahitaji yetu ya gesi mwaka 2015 ilikuwa futi za ujazo milioni 175. Leo ni futi za ujazo milioni 190 na zinaendelea kuwa nyingi. Kwa nini zinaendelea kuwa nyingi? Tunaendelea kuwa nyingi kadri mahitaji yanavyokuwa.
Leo hii tuna mitambo mikubwa miwili ya kuzalisha umeme wa gesi. Mtambo wa Kinyerezi namba 1 wenye megawati 150 kwa sasa, na tunatarajia kuongeza megawati 185 hivi karibuni. Kwa hiyo tunahitaji gesi nyingi ya kutosha kuingiza mle. Mtambo wa pili ni wa Kinyerezi namba 2 unaotoa sasa hivi megawati 248, na huko mbele tunaweza kufanya mapanuzi. Kwa hiyo gesi inaendelea kuhitajika zaidi katika mitambo hii. Lakini iko mitambo mingi inatumia gesi, Songazi na mingine. Kwa hiyo mahitaji yetu yataendelea kuwa mengi. Nataka kuzungumzia uwepo wa bomba la Madimba kwamba kwa sasa ukiangalia matumizi yetu ya gesi asilia tangu tumeanza kutumia gesi haswa mwaka 2001 mpaka leo tumetumia jumla ya trilioni 0.5. 0.5 ni nyingi, si kidogo, lakini bado tutahitaji gesi nyingi tunakokwenda. Na ndiyo maana katika kuzalisha umeme tunataka kutumia umeme mchanganyiko, energy mix. Tutaendelea kuzalisha umeme wa gesi kwa sababu gesi bado ipo na tuna miradi mingine mitatu minne inaendelea. Tutahitaji gesi nyingi zaidi. Tutahitaji kutumia gesi katika viwanda, tutahitaji kutumia gesi majumbani, katika magari na kadhalika. Na gesi kuitumia kwa sababu gharama yake ni ya chini ukilinganisha na matumizi mengine, tunahamasisha Watanzania waitumie. Manufaa ya kutumia gesi yatakuwa makubwa matatu yafuatayo. Moja, kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Kwa vipi? Wananchi wengi kwa sasa, haswa kwa Dar es Salaam na maeneo mengine, wanatumia kila siku si chini ya gunia 500 za mkaa kupikia. Dar es Salaam peke yake, hujaenda mikoa mingine. Na huo mkaa unatoka wapi? Sio kama kukata miti. Hao ndio wanakata mapori, wanakata hifadhi. Kwa hiyo kupeleka matumizi ya gesi kwa bei ya chini ya punguza asilimia 40, ni matumaini yetu wananchi watahamasika kutumia gesi badala ya kuni na mkaa, na hivyo kupunguza uharibifu wa mazingira. Lakini gesi inapozalisha umeme tukausambaza majumbani na sehemu nyingine, wananchi wengi watamudu kutumia umeme, na hasa kwa vile wanakwenda mpaka vijijini. Matokeo yake wataacha kutumia mkaa na kuni, napo itapunguza sana kukabiliana na uharibifu wa mazingira, lakini pia inampunguzia mzigo mtumiaji kwa maana ya gharama kuwa chini. Kwa ndugu zangu, nitaka tu kutumia nafasi hii kwamba jukwaa hili la 9 la uziduaji liwe kichocheo la kuimarisha ushirikiano kati ya wadau wa maendeleo na sekta za serikali ili kuhakikisha rasilimali hii inawanufaisha Watanzania. Tutashauri sana kwa upande wa serikali, bahati nzuri tunafanya vizuri sana na muhimili wa Bunge. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano wanaotoa kwa serikali, haswa mwaka 2017 tulipopitisha ile sheria ya kusimamia rasilimali zetu. Niendelee kuwaomba wabunge tuendelee kuongeza ushirikiano serikali na wadau mbalimbali ili kuwezesha rasilimali hizi kuwa na manufaa zaidi. Ombi langu kwa wadau hasa wa asasi za kiraia, moja, huwezi ukaepuka kushirikiana na mdau mwingine katika swala hili, na huwezi ukaepuka kutoa taarifa ambazo ni sahihi kwa lengo la kutozitumia vizuri. Mnapozipata taarifa, tusiepuke kufuatilia mahala ambako zinahitaji kupatikana. Tufuatilie taarifa ili wananchi waweze kuzipata kwa usahihi. Jinsi wananchi tunavyowapa taarifa za kuwachanganya, ndivyo tunavyozidi kuwachanganya kati yao na asasi hizo hizo za kiraia na serikali pamoja na mihimili mingine. Kwa tuendelee kushirikiana ili taarifa ziwe sahihi. Matarajio ni nini? Matarajio yetu kama serikali na asasi za kiraia na wananchi wengine ni kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinaendelea kuboresha uchumi wa moja moja, lakini uchumi wa serikali kwa ajili ya kujenga uchumi wa viwanda. Matarajio makubwa ni kuhakikisha sekta hii ya rasilimali ya gesi na mafuta inachangia ipasavyo katika kujenga uchumi wa viwanda, bila kusahau kumnufaisha Mtanzania. Kubwa zaidi, tumeweka sera na sheria ya local content ya kuhakikisha Watanzania wote kwa namna yake, kila mmoja anashiriki katika tasnia ya uziduaji kwa ajili ya kujenga uchumi wake yeye kama yeye, serikali pamoja na wadau wengine. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, inawezekana nikala sana muda wako, na hii nini kwa sababu mwanasiasa akipewa ka nafasi Anakatumia vizuri. Nimeona nikatumia vizuri ka nafasi haka. Na mimi ningependa sana nizungumze, kwa sababu tunazungumza swala la gesi. Naomba tushirikiane, tuongeze uzalishaji wa gesi ili tuwe na maumeme mengi. Unapokuwa na maumeme mengi, maana yake unakuza uchumi wako, kwa sababu rasilimali hii ni yetu sote. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, nimechomekea kwenye umeme kwa sababu nisingetoka bila kuzungumzia umeme, na kwa sababu nao unatokana na rasilimali ya gesi.